Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndugu Waislamu, leo katika siku hii tukufu, kabla kuanza hotuba yetu ya leo,
Nitapendelea kila mmoja kati yetu sisi hapa aweke nia ya i'tikaf kwa muda huu ambao atakuwa katika huu msikiti, kwa kusema nawaitu sunnat al-i'tikaf bimuddati iqamati fi hadha almasjid. Uweke nia kwamba mimi nakaa i'tikaf hapa msikitini kwa muda huu ambao kwamba nitakuwa msikitini mpaka nitakapotoka. Utakuwa unajivunia thawabu za bure pamoja na kwamba umekaa unasikiliza mawaidha. Ndugu Waislamu, siku hii tukufu ya leo tapenda kuzungumzia na kukumbushana katika mambo yanayofungamana na kuunga kizazi, silatur rahim. Kuunga kizazi yani kuunga familia yako na jamaa wako, kwa sababu wengi kati yetu sisi tumewasahau na tumewakata jamaa zetu, hatutaki kujua lolote kuhusiana na wao, na ambalo kwamba hili ni jambo zito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama wamelikataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mambo kadhaa katika Qur'ani. Miongoni mwa mambo aliyoyaamrisha ni watu kuunga kizazi. Familia yako, jamaa yako, hufai kumkata kwa namna yoyote katika sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'budu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, wala tushriku bihi shay'a, wala musimshirikishe na kitu chochote kile. Muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili, ambao hii ni mada nyingine kando yatakiwa izungumze, kwa sababu la kusikitisha kwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, wengi wameanguka mtihani huo, na ndio ukakuta baada ya kuonekana watoto hawana himma na wazazi wao, kukajengwa majumba special kwa ajili ya kuwahifadhi wazazi hawa. Ukienda katika mtaa jirani Chuda, utaona kuna nyumba zimejengwa, nyumba za wazee. Zile nyumba zile hakuishi ng'ombe wala kuku wala mbuzi pale, zimejengwa hasa kwa ajili ya watoto walioshindwa na waliopuuza kuwahudumikia wazazi wao. Watu wa nje wakaleta fikra kuwahifadhi wazee kama wale. Na la kusikitisha zaidi, waweza kuona mtoto mwenyewe ndiye anayelipa pesa katika sehemu hiyo ili mzazi wake asimamiwe, yeye kama mtoto ameshindwa kumsimamia mzazi wake. Jambo la kusikitisha sana. Hii si mada yetu ya leo, ni mada insha Allah Mungu akituwafikia tutakuja kuizungumza kiundani zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wabil walidaini ihsanan, na ni wajibu kuwafanyia wema wazee wawili, baba na mama. Alafu Mwenyezi Mungu akasema wabidhil qurba, na watu wako wa karibu. Hapa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mawili haya, jambo la kuwafanyia wema wazee wawili na jambo la kuunga kizazi chako, amelifungamanisha mubasharatan baada ya kumwabudu yeye, baada ya kwamba wewe ushajenga connection nzuri na Mwenyezi Mungu, ushajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaamrisha baada ya hapo moja kwa moja usimame wima na wazazi wako wawili. Baada ya kusimama wima na wazazi wako wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wabidhil qurba, na jamaa zako wa karibu. Sasa hawa jamaa zako wa karibu ni kina nani? Pengine kila mmoja aweza kujiuliza, kwani hawa ambao kwamba tumehimizwa ndani ya Qur'ani Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu ahimiza watu waunge kizazi. Kuunga kizazi ni kina nani hao wanafaa kuwaunga? Ulama wanasema kwamba kizazi chako ni kila ambaye kwamba ni familia yako, mtoto wako, mke wako, ndugu yako, kazini yako, babako, mamako, ammi zako, makhali zako, wote hawa ni katika jamaa zako, wafaa uwaunge kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametaja aya nyingi sana zinazofungamana na zinazohusiana na mtu kuunga kizazi. Aya maarufu ambayo kwamba yasomwa katika kila aqdi nikah, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tasaaluna bihi, munamuomba haja zenu. Sisi tunapokuwa na shida zetu, tunapokuwa na mitihani, tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie mitihani yetu. Na Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwamba tumuomba haja zake, akasema wal arhama, na muogope vile vile kukata kizazi. Angalia jambo lilivyokuwa zito, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini katika hadithi, la yadkhulul jannata qati'un, kamwe hawezi kuingia peponi mtu ambaye kwamba amekata kizazi chake, hataki kujua habari ya familia yake, maadamu yeye yuko katika hali nzuri, yeye waishi vizuri, watoto wake wasoma vizuri, wala vizuri, wasimamiwa vizuri. Kwa hiyo wale familia wake waliomzunguka, vyovyote itakavyokuwa, hajali yeye. Mtu kama huyu ni hatari kuishi naye, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa ikawa yeye ni sababu ya wewe pia kupata hasara duniani na akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi kwenye Qur'an hatutoweza kuzigusia kwa sasa kwa sababu wakati ni mfupi, lakini hizi baadhi ya ayat ambazo kwamba tumeziashiria hapa zaonesha uzito na wa mtu kukata kizazi. Kukata kizazi ni ukorofi katika maisha ya mtu. Kukata kizazi ni nuksi na ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani huu. Ni wangapi wamefeli katika sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa baadhi ya formula au baadhi ya vitu ambavyo kwamba vigezo, utakapovifuata vigezo hivi basi mlango wa pepo ushajifungulia wewe. Mtume asema kwanza, afshu salam, tawanyianeni amani, yani salimianeni. Sallim ala man ta'rifuh wa man la ta'rifuh, msalimie unayemjua na usiyemjua. Sisi mujtamaa wetu wa leo utakuta salamu mtu haitoi isipokuwa kwa mtu anayemjua. Yule unayemjua peke yake ndio unakuwa ukionana naye unamsalimia, ambapo kwamba hiyo ni kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa msalimie unayemjua na usiyemjua pia umpe salamu. Mtume asema afshu salam, tawanyianeni amani, enezeni amani. Amani hapa salam ina maana mbili, kuna lugha, kuna salam maanan hissan wa maanan. Kuna salam maana yake ni amani, salamu ya maneno ya qaulan, maneno unazungumza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na vile vile kuna assalam ambayo kwamba ina maana ya amani, usimdhuru mwenzako. Kwa hiyo ina maana mkionana mwatakiwa mupeane salamu na vile vile muwekeane katika hali ya amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa at'imu at'am, na mulishane chakula. Leo ni wangapi ambao kwamba katika hali ya kulisha ni wagumu sana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusifu watu wema akasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, watu wenye imani ya kisawasawa, watu wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanalisha watu chakula. Chakula kile wanaenda kuwalisha maskini, mayatima na wafungwa pia wanaenda kulishwa chakula. Kama hii ni sifa ya wacha Mungu. Kwa hiyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kulisha amelihimiza sana katika hadithi nyingi, na katika Qur'an iddatu ayat waradat fi hadhihi almas'ala, yani zimekuja aya nyingi sana kuzungumzia mambo haya. Mtume akasema wasilul arham, na muunge kizazi, peaneni amani, toleaneni salamu, Mulishe chakula maskini, mayatima, mafukara, wanyonge. Alafu akasema na muunge kizazi, wasilul arham, muunge kizazi. Alafu Mtume akamalizia akasema wasallu billaili wannasu niyam, na muamke usiku kulala ilhali watu wako katika ndoto zao wamelala usingizini. Wangapi katika yetu sisi tumesahau kabisa sunna ya qiyamul layl? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amwamrisha Mtume, amwambia wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Amka usiku, qumil layla ya hadha la'allaka tarshudu ila kam tanamu layla wal umru yanfadu. Wewe utalala mpaka lini? Umri wamalizika. Umri wako, nusu wa umri wako umeumaliza katika usingizi. Huo ni wakati wa usiku ambao kwamba ni wa kupumzisha mwili wako kulala. Umri nusu wako umeumaliza kwa usingizi. Vipi ukiwa utaongeza na usingizi wa mchana? Kwa tuweni macho ikhwatal iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alijiwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amal, dullani ala amalin a'maluhu yudnini ila aljanna wa yubaiduni anin nar. Ya Rasulullah, nifundishe amal ambayo amali hiyo nikiifanya itaniweka karibu na itakuwa ni sababu ya mimi kuingia peponi na itaniepusha mbali na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala usimshirikishe na kitu chochote. Jambo la kwanza aliloamrishwa sahaba huyu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na kitu chochote. Alafu akamwambia watuqimu salata, na usimamishe swala, udumu na swala. Na hapa ndipo wengi katika Waislamu walipofeli na kuanguka mtihani huu. Leo kuna watu ambao kwamba swala zao ni za msimu, swala yake ni Jumaa mpaka Jumaa, wengine ni Eid mpaka Eid, wengine mpaka kufiliwe aje asalie maiti, haingii tena kuswali mpaka atakapokufa mtu mwingine, tena awe ni mtu wake wa karibu. Angalia mtihani huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote katika Qur'an alichokifungamanisha na riziki kama swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'mur ahlaka bis-salah, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia waamrishe watu wako kuswali. Wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kuswali. Leo utakuta ni wazazi wangapi ambao kwamba khamsa salawat, lakini wa jamaa zao, watoto wao, wake zao ni matariku sala. Ni wangapi? Mtoto huyu, mke huyu, siku ya Kiyama atakuzuia wewe, atakushika mashati usiingie peponi. Ataenda kupeleka complain kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, mume wangu alikuwa akienda msikitini, lakini alikuwa haniamrishi kuswali, hanikumbushi jambo la sala, ya Rab. Kwa hiyo complain zile zinakusababisha wewe yale amali yote uliyoyafanya kwamba zimeenda habaan manthura, kwa sababu ya kutoamrisha watu wako kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amri hii si ya mtume peke yake, bali akiamrishwa kiongozi, amri siku zote inaenda kwa kila raia wa kiongozi ile yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam aamrishwa, akaambiwa wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe jamaa zako kuswali. Wastabir alaiha, uwe na subra katika jambo la kuswali. Swala ni nzito, swala si kitu cha kawaida. Ndio ukaona wengi wameshindwa, wengi starehe zimewazidi, wamepata utamu wa starehe za maisha, utamu wa starehe za biashara, wakaacha ibada kubwa ya swala, wakitarajia kwamba na wakidhania kwamba ile kazi yake yamzuia yeye kuswali. Wangapi ambao kwamba hawafungi maduka yao kwa sababu ya kuja kuswali, wakidai kwamba saa hii ndio time ya customers bana, mimi vipi nitafunga kazi bana niende nikaswali bana, nitaswali baadaye inshallah. Swala zinampita kwa hali kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la nas'aluka rizqa, jukumu la riziki si lako wewe. Sisi hatutokuuliza riziki zako wazipata kwa njia gani, waitafuta kwa vipi. Nahnu narzuquk, Sisi ndo tutakupa wewe riziki, riziki yatoka kwetu sisi. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin. Mwenyezi Mungu ndo anayegawanya riziki. Kazi yako sio inayokupa riziki, kazi ni riziki, lakini ile kazi sio kwamba wewe ndo wafa, yani maisha yako ya kuendea kupitia kazi yako. Ni wangapi ambao kwamba tumewashuhudia wana kazi zao, lakini maisha yao yameenda vibaya? Ni wangapi ambao kwamba hawana riziki, hawana kazi, hawakusoma, lakini Mwenyezi Mungu amewafungulia maisha yao. Mtu pengine hata jina lake hajui kuandika. Huyo kimaisha yetu sisi tumtarajia ataishi vipi? Ni mtu duni kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mamlaka ya riziki laisa ala yadi ahadin min makhluqatihi, innama ala yadi rabbina Subhanahu wa Ta'ala. Mamlaka ya riziki haiko kwenye mikono ya yote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mamlaka ya riziki yako kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunfiqu kaifa yasha, yeye ndo anayetoa anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wengi tunafeli katika hili. Mtume amrishwa, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Kwa hiyo ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyojiwa na huyu sahaba akamuuliza, niamrishie, nifundishe mambo gani ambayo kwamba nifundishe mambo ambayo yataniweka karibu na pepo na yataniweka mbali na moto. Mtume akamwambia usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kisha watuqima sala, usimamishe swala, uswali kwa wakati, watutia zaka, una uwezo wa kutoa zaka, toa zaka. Hujafikisha uwezo wa kutoa zaka, toa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wasilil arham, uunge kizazi chako, usikate watu wako. Alivyoondoka yule mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, in tamassaka bima umir, mtu huyu atakaposhikamana haya mambo ambayo kwamba nimemwamrisha, haya aliyoamrishwa haya, atakaposhikamana nayo, dakhala aljanna, huyo moja kwa moja yuenda peponi. Mambo manne peke yake: usimshirikishe Mwenyezi Mungu, swali kwa wakati wake kwa kama inavyotakiwa, toa zaka, unga kizazi chako, moja kwa moja enda zako peponi. Wataka nini tena nyingine? Angalia mambo mepesi, lakini sisi tunaona ni mambo ambayo kwamba ni mazito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira, wapatieni watu wenu wa karibu haki zao. Wewe unapotoa shilingi yako, unapotoa chakula chako, unapotoa nguo yako kumpatia jamaa yako, ile si fedha umemfanyia, umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pengine waweza kumsaidia na huku wamtangazia. Ni wangapi ambao kwamba wasaidia jamaa zao, wasaidia wasiokuwa jamaa zao, baada ya pale akaanza kumtangazia katika mitandao ya kijamii kwamba yule bana yuang'ara kwa nguo zangu, na mimi namnunulia yeye nguo, zile nguo ni zangu bana, hana chochote yule, mimi kila kitu namfanyia mimi yule, renti namlipia mimi, chakula ration namtilia mimi, ataniambia nini yule bana? Amali ziko wapi? Thawabu unazozitarajia za kusaidia ziko wapi? Ikiwa wewe utakuwa ukizungumza ukitangaza yale unayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini, kama kweli muna imani, basi msiziharibu amali zenu kwa kuwafanyia manni. Manni ni kumsaidia mtu alafu kumtangazia, yule mimi nimemsomesha mimi bana yule. Sasa kama umemsomesha wewe, wataka kujulikana nani? Mwenyezi Mungu ashajua yatosha. Wewe wataka nani Mwenyezi Mungu ajue? Mtu gani ambaye kwamba ni bora kujua kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ushamsaidia, subiri Mwenyezi Mungu akulipe. Subiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa hiyo mtu anapotangaza yale matendo mema aliyomsaidia mwenzake, ujue basi hakuna thawabu zozote anazozipata. Mwenyezi Mungu asema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, na udhia. Wewe wamsaidie mtu kitu, kumpatia mtu kitu, ukamsimamishe kwenye jua masaa matatu manne ndio umpatie kilo moja ya unga. Udhia aina gani huo? Ni mangapi tunaoyashuhudia katika jamii? Mtu amekuja ana hali nzito, mtu wake ni mgonjwa taabani, amekuja kuomba pesa, huna kazi yoyote, umekaa pengine wachokora simu, umweka mlangoni masaa mawili matatu, ambao kwamba kama waweza kumsaidia kwa kumsaidia, ondoka ende katekeleze haja yake.
Al-adha, udhia huu ni makosa katika sheria. Hata ukamsaidia mtu kama huyu, maadamu umemtangulizia udhia, ule udhia uliomfanyia inaondoa zile thawabu, hupati thawabu yoyote. Pesa uliyotoa umeikosa na thawabu hupati. Haya ndiyo malipo ya mtu ambaye kwamba atakuwa na tabia ya kusaidia watu kwa kuwaudhi na kuwatangazia. Ndugu Waislamu, Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika aya hii kueleza masala ya tabdhir, israf, kutumia mali ovyo, akasema at-tabdhiru infaqul mali fi ghairi mawdhi'i, ni kutoa mali kuitumia mahali ambapo kwamba hapastahiki kutumiwa. Leo ni wangapi sisi mali zetu wenyewe twazitumia katika hali ambayo kwamba haziridhishi? Wewe watoa mali yako mwenyewe kumwita mwimbaji, uende umwalike pengine katika sherehe yako, umlipe mamilioni. Masjid Anisa yatafuta mchango pengine ya kulipa token hajapata. Kuna shida pengine mashini ya maji imeharibika, watu wabambanya bambanya hivyo hivyo, watafuta kuchangiwa mashini ya maji, wewe watoa mamilioni shekhe, kuja kumwita mtu amuasi Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya nikah. Twaenda wapi sisi? Imam Shafi asema at-tabdhir, kutumia mali ovyo, infaqul mali fi ghairi mawdhi'i, ni mali kuyatumia mahali pasipo stahiki. Ni misikiti mingapi ambayo kwamba yahitaji misaada? Madrasa ngapi zinazohitaji misaada? Leo mimi nimeenda katika dawa zangu nikashuhudia sehemu fulani watu maiti wabeba kwa mikono, mtu msikiti umeshindwa kuchangiwa jeneza, maiti wabebwa kwa mikono. Ustadhi amekuja akanifuata akanambia, ustadhi, nakuomba tuchangishie majeneza, twabeba maiti kwa mkono kutoka kuswaliwa msikitini mpaka makaburini. Wewe mali hii waenda kuitumia katika hali gani? Madrasa nishashuhudia ustadhi wasomesha kwa makaa, makaa haya tunaopikia, kwa wengine kwao ni choki ya kufikishia ilmu ya dini. Choki wamekosa watu wasomesha ilmu kwa makaa. Wewe mali ile waenda kuitumia katika hali gani? Ndugu Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, message ni nyingi zatakiwa zifikishwe, isipokuwa wapokeaji message ni wachache na hawataki kuzipokea message kama hizi. Tunapozungumza vitu kama hivi, maudhui kama